Mwalimu Yanga.
Niambie PLA.
Bwana, mbona tabasamu kubwa? Tabasamu mimi ndo limenifurahisha kwanza.
Hili ndugu yangu walitegemea mvua, leo kuna jua. Na leo tumwambia ndo kiama cha Tanzania Prison. Walikuwa wanachonga chonga sana mdomo wao, leo ndo utakuwa ni mwisho. Narudia tena. Asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu wa dunia hii ni Yanga Afrika. Sasa Prison wameakanyaga.
Ulimwengu wa ligi wa dunia.
Sikiliza. Tunazungumzia vilabu vyote, mwalimu wao wa mpira wa dunia nzima. Sio Real Madrid, sio National, sio nani, mwalimu wao wa mpira ni Yanga Africa. Sasa Prison wameakanyaga. Tuliona posti zao wanazoziposti posti. Ni kama mashujaa tu walivyoposti mara ya kwanza. Tukawaambia nyie mjui Yanga Afrika.
Iliwauma ile ya mashujaa.
Zituma tukawaambia nyie mjui Yanga Africa ni timu kubwa sana barani Afrika. Wakaja Baresa watano wakapigwa. Baadaye nenda kaangalie posti alichoposti mashujaa. Wakajikuta wamekufa jangwani. Sasa Prison wameposti na wameweka mtandaoni upuuzi wao. Sasa tutashikisha adabu. Tunataka tuwafunge ili vilabu vyote katika ligi kuu Tanzania bara tuweke rekodi. Kila mmoja manake amefungwa katika mtindo tofauti tofauti. Tunataka tuchukue katika timu 10 bora, tuhakikishe zote tumezifunga katika raundi ya kwanza.
Timu
10 bora. Prison akiwemo ni lazima tuwafunge. Na hii mechi ni muhimu kuliko mechi yoyote. Ndio maana utakuta jeshi zima la Yanga Africa wamekuja.
Kwa nini mechi ni muhimu kuliko mechi zote?
Unajua sababu gani? Ni mechi ya mwisho. Ni mechi ya mwisho katika raundi duru la kwanza. Ni muhimu sana kushinda. Baada hapo tunaenda kukaa kwenye kikao tunasema duru la kwanza tumeshinda, tumewafunga hawa na hawa. Vikwazo walikuwa hawa na hawa. Tunaenda kufanya assessment ya kisayansi. Raundi ya pili tukija, tukishashinda mechi tano tutaanza kutangaza barabara za kutangaza ubingwa yani. Ndio sisi nia yetu.
Bwana, unajua ukisema kwenye assessment yenu mnapotafuta vikwazo, unajua kuna watu kwenye vikwazo hapo wanaweza wakaumia kutokuwepo. Yaani kutokuwa sehemu ya kikwazo kwenu.
Ndio hivyo, unajua unapojenga jamii mpya lazima kuna vikwazo. Hata sina katika mafanikio yetu tunajua huyu ni kikwazo. Hao wengine sisi sio vikwazo, wanajua kabisa hawa watano sijui Simba tano, Azam sijui tatu, sijui KMC. Wanajua sio vikwazo. Wale ambao wametusumbua tutawekea program maalum raundi ya pili. Yaani yoyote ambaye ametusumbua raundi ya kwanza, raundi ya pili tutawekea program maalum. Tutawekea dozi ambayo tutawafanya mpaka na mwisho wa msimu atasema yes, tulicheza ligi kuu lakini kuna mwanaume mmoja atushikisha adabu ni Yanga Afrika. Tunataka tufanye namna hiyo mpaka mwisho wa msimu, hakuna yeyote wa kumcheka mwenzake. Kila mmoja hao ameshaonja mauti. Tena mauti hiyo lazima amepita mbele ya Yanga Afrika. Yaani wamekachaka mmoja mmoja. Si unaelewa? Hakuna mtu wa kumcheka mwenzake hapana. Eti raundi ya kwanza mimi amenifunga, raundi ya pili nimetoa sare, hapana. Yaani kila mmoja aseme katika msimu huu Yanga Afrika ametufanya vibaya. Hakuna kumcheka mwenza. Sasa wenzako raundi ya kwanza washapigwa. Wala raundi ya pili akina Yefu sio akina Kagera.
Nakuja kumalizana nao.
Sikiliza brother. Yaani tuko serious kweli kweli kwa sababu nia yetu muhimu sana kuliko chochote ni kuhakikisha nachukua pointi 3 kwa kila mechi ambayo tunacheza. Ndio maana tukasema mechi hii ni muhimu sana kwa sababu tunamaliza duru la kwanza tunaenda duru la pili. Duru la pili inakuwa ni finali. Do or die.
Mwalimu, wewe ni muumini sana wa namba na takwimu. Unazifahamu takwimu za Prison kwa mechi nne zilizopita?
Of course mechi nne Sikiliza, acha kupoteza, amekutana na nani?
Hajapoteza.
Yanga Africa, si ndio?
Kashinda 3, katoka sare 1 kama nyinyi tu.
Sikiliza basi, sio kama nyinyi. Yaani nachukua head to head kati ya Yanga na Prison, nani kafungwa mara nyingi?
Chana head to head, wewe angalia wao.
Msimu uliopita kati ya Yanga na Prison, nani alifungwa mara nyingi? Kaka, Prison anaenda kama underdog. Yaani Yanga unapoweka head to head na mtu yoyote, klabu yoyote katika ardhi ya Tanzania, hivyo viklabu vinakuwa ni underdog, Yanga anakuwa ni giant au favorite team. Ndo namba unapimaje?
Lakini msimu umebadilika mwalimu.
Sikiliza, msimu umebadilika.
Msimu unaona kabisa saizi mechi 4 za mwisho hawajapoteza hata moja.
Basi mechi 4 za mwisho hajapoteza hata moja. Lakini matokeo yake yamekuwaje? Ameshinda hizo mechi 4.
Kashinda 3 katoka sare moja.
3 katoa sare, kamfunga nani? Yaani pamoja na kushinda unasema kamfunga nani? Unamfunga Dodoma ndugu yangu, si ndio? Unafunga vilabu vidogo vidogo. Mimi nazungumza katika hizo mechi 4 unaweza sema wewe Prison yupo katika title contenders, katika timu 4 kubwa zipo Prison. Sasa Prison timu ndogo na discuss mbele ya Yanga blaza. Yaani kama leo unakaa una discuss eti Yanga na Simba, unajua kabisa hii inaenda katika mechi Yanga ni giant, Simba ni underdog. Una discuss vipi blaza? Yaani ni kama Israeli na kutoa roho. Yaani leo tunasema eti Israeli bwana huyu kwa sababu huyu mtu fulani anaweza kumuonea huruma. Hapana. Sisi yeyote ambaye anakuja mbele, yeyote hana ubavu wa kuzuia Yanga. Tukianza mchezaji mmoja mmoja, matokeo, uwezo, mafanikio, hakuna timu yoyote. Yaani prisoner walinda wafungwa watusumbue sisi.
Yaani finalist wa CAF asumbuliwe nao hao wanaenda wafungwa. Wewe una adabu nini wewe?
Bwana, hizo mechi tatu ulizouliza, Prison inatoka sare na EF, EF alikufunga.
Asante sana. Nyingine nani?
Prison ikamfunga Mashujaa 2-2, wewe ushindi wa jioni. Prison ikamfunga Dodoma Jiji 1-0 kama wewe tu.
Sikiliza mdogo wangu. Kamfunga EF, EF na Prison manake ni tunaita dabi ya Mbeya. Si ndio? Ni dabi ya Mbeya, si ndio? Sisi EF unasema wewe. Sisi EF tumefunga zaidi ya mara 5. Katika hapa katika Mbeya. Kama ukumbuki mdogo wangu. Mara mwisho Sokoine hapa EF napiga chuma 3. Si ndio? EF tumeenda kumfunga kwayo katika Azam Federation. Katika mechi 6 ambazo tumekutana na EF. EF yeye ameshinda zake 2, Yanga ameshinda karibia mechi 4. EF ni underdog, sio kunifunga mimi eti ukasema EF ni mkubwa. Unanielewa? Wewe unasema Dodoma, Dodoma unapokutana na Yanga mara nyingi always, kwa sababu Dodoma ana vinasaba na upande wa pili inakuwa mechi ngumu. Lakini mara nyingi sikiliza basi. Chukua Dodoma nifunga lini? Dodoma amepata sare tu mbele ya Yanga. Mechi zote karibia 5 nimemfunga. Unasemaje ni mgumu mbele yangu mimi? Hakuna kitu kigumu mbele ya chai. Hakuna kitu kigumu mbele ya so mkate tu. Hata magimbi mbele ya chai na nika wasema mkate. Ofa masiala na Yanga Afrika. Umeelewa sio? Huyu Prison kwangu mimi ni underdog. Kama unabisha pita, kama unabisha. Baada ya mechi kuisha nitafute ninachokwambia. Sisi tuko serious. Watu wa Mbeya jana hawajaona mambo yafanyika hapa. Tumwambie tumeleta birthday kubwa. Mambo makubwa tumefanya jana. Wanaombea wote wanaunga mkono hii timu. Sasa Prison wanaunga mkono na wafungwa. Wafungwa wako wangapi?
Na waje uwanjani.
Kwanza kuja uwanjani hawaji. Wako wangapi? Sikiliza mzee. Sisi tuna kila sababu, ndio maana au unaona mimi kuna sehemu yoyote, ujue hiyo mechi lazima tushinde. Mimi sipendi sana matukio ya kwenda sehemu mikono mara kwa mara.
Unaenda kimkakati.
Mimi naenda kimkakati. Prison hawezi kutoka, mimi kilichoniuzi tu. Wameposti mtu afu akajiziba macho. Yaani wewe mwanajeshi kweli, askari kweli. Unajiposti, unatukana, unaziaki klabu kubwa afu unaziba macho. Kama mwanaume kweli angetoa ile mask afu angesema, bwana sisi Prison tunashinda hapa. Tunampigisha kwata kakilazima. Yaani wote wapiga kwata? Sisi ni wananchi. Yaani watake wasitake. Yaani kuwafunga tunawasikiliza. Kuwafunga tunawafunga, kuwazalisha tunawazalisha na kwata watapiga kilazima.
Bwana, ulivyozungumzia birthday jana nimekumbuka kauli ya makamu wa rais. Wakati anawaambia wanaambia waje uwanjani, kuna watu walikuwa wanawataja. Mmoja kati ya watu walioanza nao ni Aziz Ki, kwamba Aziz Ki naye yumo siku ya leo.
Kwanza lazima waambie ndio mchezaji bora, mdogo wangu nilikwambia. So top scorer tu, mchezaji bora wa kigeni ambaye amewahi kuja katika ardhi ya Tanzania, hakuna mchezaji kama huyo.
Tangu lini?
Tangu kuumbwa kwa dunia hii, ardhi ya Tanzania. Mdogo wangu, fanya research. Nakupa mfano mzuri ambao unaweza kusaidia. George Weah anakuwa mchezaji bora mwaka 94. Au unashakumbuka, si ndio? Anapiga goli 19 na AC Milan. Anashindwa kusaidia Liberia kwenda mataifa huru Afrika. Kwa mchango wake mkubwa kusaidia AC Milan kucheza final Champions League, akachagua mchezaji bora wa dunia. Ushasahau?
Nakumbuka.
Anakuja nani?
Ndio mchezaji pekee wa Afrika kuwa
Romario. Aisaidia Brazil katika finali Amerika, si ndio? Brazil anakuwa bingwa mwaka 95 kombe la dunia. Kwa kusaidia tu timu yake ya national team kupeleka finali. Akawa mchezaji bora. Au ushasahau? Cannavaro 2000 na ngapi?
2006.
Cannavaro hajawa mchezaji bora wa dunia. Anatolewa kwa Juventus na Arsenal.
Yanahusianaje na Aziz Ki?
Sikia basi. Aziz Ki ndo mchezaji pekee wa kigeni katika ardhi ya Tanzania. Amepeleka Yanga finali. Hawa wote wasio kina Chama, sio kina nani, waishabo finali. Hizo ni reference za duniani. Hawezi kupimwa duniani kwa mafanikio ya finali. Unapimwa mafanikio ya finali. Cannavaro kwa mchezaji bora dunia kwa sababu anasaidia Italia kwenda finali. Hakuna reference kusema table finali ni mafanikio. Unanielewa? Yanga hajawahi kucheza finali, Aziz Ki anaibeba Yanga mabegani kwake kwenda finali. Aziz Ki anasaidia Yanga kuchukua treble domestic, vikombe vitatu. Kuna jini kama hilo duniani lishawahi kutokea za Tanzania kufanya mambo kama hayo zaidi ya Aziz Ki.
Kuna kina Okwi.
Sikiliza, Okwi amesaidia Simba nini? Okwi asaidia Simba 2019 robo finali. Moja hapa bila bila Benjamin Mkapa kapigwa chuma 4 na TP Mazembe. Kasaidia nini? Tunazungumzia mchezaji ambaye ametoa kutoka hapa chini kupeleka juu. Hakuna mchezaji huyo zaidi ya Aziz Ki nitajia za Tanzania. Ndio maana wanafananisha Aziz Ki na takataka zingine. Na tamata kuamba makofi kwa sababu reference zipo duniani. Sasa nyie mfanye research. Atuambie Chama amesaidia nini?
Robo finali mafanikio. Peter nakuuliza, robo finali mafanikio?
Ilikuwa haijawahi kutokea lakini.
Haijawahi kutokea. 98 timu ya kwanza kucheza nusu finali.
Sikiliza miaka mitano ya karibuni.
Sikiliza miaka mitano.
Mbona tupeleka zama za kale sasa?
Sio zama za kale 98 kwa sababu tunazungumzia mashindano makubwa. Tunazungumzia 98 timu ziko 8, hatuzungumza 2018 timu ziko 16. Tunazungumza majanti 8 barani Afrika. Sio 16. 16 na 8 zipi bora au zipi nyingi? Timu zikiwa chache maana yake ni bora. Kuna wachezaji wamefanya mambo makubwa mpaka nusu finali. Wao robo finali unasema mchezaji.
Kwa maana hiyo anaambia leo ana bahati kumuona Aziz Ki hapa.
So ana bahati, wamshukuru Mungu. Unajua kuna bahati na kumshukuru Mungu kwa sababu bila Mungu asingemwona Aziz Ki. Aziz Ki anatakiwa apumzike. Lakini kwa sababu wana Mbeya wamepewa birthday, wana Mbeya kwa sababu atapewa surprise. Tunataka tufunge duru ya kwanza. Tumemleta Stephane Aziz Ki Messi mweusi. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu.
Kazi maalum.
Kazi maalum tu kuwashikisha adabu Tanzania Prison.
Shukrani sana.
Karibu tena.